Katika muziki kumekuwa kuna watu hawa wanajiita machawa, hawa machawa, na wanaonekana kwa kiasi kikubwa sana wanaopushi mziki uweze kwenda mbele. Na kabla ya kwenda mbele, vipi unawafahamu machawa wangapi kwanza wakubwa wa muziki hapa Bongo?
Wapo wengi sana, ni ngumu kuwatambua kwa sababu kuna wengine ni machawa chini chini.
Ndio. Ndio.
Lakini moja ya watu ambao napinga machawa mimi ni mmoja wapo.
Ndio.
Machawa ni watu ambao wanafanya wasanii wachanga wasipate tena nafasi, sababu wao wanawapigia kelele wasanii wao.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa msanii mchanga ama msanii ambaye hajatoboa sana, wakina Jay Melody, wakina Young Lunya, wanahitaji kutoboa kufika sehemu. Kwa nini wasiwapigie kelele hawa ambao hawajafika? Unaenda kumpigia kelele mtu ambaye ameshashiba. Umeelewa?
Yes.
Wapigie kelele hawa wasanii ambao wanahitaji nao kufika katika zile level. Kwa hiyo kwangu mimi siamini sana kwenye uchawa. Lakini machawa ni watu ambao wameshakata tamaa.
Yes.
Waangalie machawa wengi walikuwa wanamuziki. Wachawa wengi ni waandishi wa habari. Wamekata tamaa, wanaamua kuwa machawa ili iwe kama sehemu ya kipato. Kwa hiyo ni watu ambao wamekata tamaa.
Lakini moja kati ya hawa machawa wakubwa wakubwa tunamzungumzia Baba Levo pamoja na wengine wengine. Lakini Baba Levo wewe ni rafiki yako. Ni rafiki yako kabisa na mmekuwa naye kitaki moja kabisa. Sasa unaniambiaje kama ni watu ambao wamekwisha kabisa, wamekata tamaa, alafu upo tofauti na machawa? Ni kusema kwamba umpendi rafiki yako?
Mi bana, kwenye ukweli mi huwa nanyosha ukweli. Sipindishi. Sio kwa sababu Baba Levo labda ni mwanangu, tumekuwa mtaa mmoja, tumepambana wote kwenye sanaa long time, basi ikifika kwenye ukweli niweze kupapasa papasa macho kwa sababu tu ni mwanangu. Mimi nanyosha ukweli.
Yes.
Kitendo cha Baba Levo kukubali kuwa chawa wa Diamond Platnumz, amekubali kwenye nafsi yake kwamba mimi sitakuja kupita katika level ama kufika kwenye level alizofika Diamond Platnumz.
Yes.
Ndio tafsiri yake. Umejiua we mwenyewe. Hujui, huenda ungeweza kuwa msanii mkubwa. Na kutolea mfano hai tu. Majuto marehemu, Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi. Ni mtu ambaye mimi namfuatilia tangu nikiwa niko mdogo. Umeelewa?
Yes.
Amekuja kutoboa na kuyaona mafanikio kuanzia mwaka 2013.
Yes.
Lakini ninavyosikia yuko tangu miaka na miaka.
Miaka ya 70 huko.
Miaka ya 70.
Yes.
Sasa tujiulize kama angeweza kukata tamaa na akaamua bana, mimi nitakuwa chawa wa Kingwendu ambaye ametoka na au mimi nitakuwa chawa mzee Jangala, au bana mimi nimeshindikana, mimi mzee Majuto nitakuwa chawa wa Kanumba ambaye tayari kwa muda mfupi ameyaona mafanikio.
Yes. Auchawa mzee Jangala. Ndio.
Je, angeafikia yale mafanikio ya 2013 aliyoyapata?
Hapana.
Kwa hiyo kuwa chawa tayari umedumaza kipaji chako na umechimbia kaburi mafanikio yako.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo siwezi kumuonea uvivu.
Sawa sawa.
Inawezekana maneno yangu yakamsaidia Baba Levo kuondokana na uchawa na kuamua kupambania sanaa yake.
Lakini tumeona hawa machawa ni moja kati ya watu ambao wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana tofauti na shughuli zake za mwanzo. Kwa mfano Baba Levo ukiangalia katika platform zote ambazo amezifanya toka kwenye udiwani, toka TMK Wanaume Family, kaenda Halisi kule, kaimba mwenyewe, kaimba na watu wengine wengine, lakini sehemu ambayo amefanikiwa sana ni katika sehemu ya uchawa. Huoni kama ni sehemu nzuri ya kuweza kufanya kazi hii?
Mafanikio. Mimi sihesabu kama Baba Levo ameshafanikiwa. Ameongeza tu uwezekano kwamba nilikuwa na uwezo wa kula ugali dagaa, sasa hivi na uwezo wa kula chips yai, chips kuku.
Yes.
Sio mafanikio hayo. Umeelewa? Kwa sababu wewe clip ngapi umeziona mtandaoni zinatembea Baba Levo akiwa kwenye bodaboda?
Za kutosha.
Sasa unaniambiaje kafanikiwa? Bado hajafanikiwa, lakini tunashindwa kuelewa. Kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii sio kufanikiwa.
Yes.
Kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii sio kufanikiwa. Mafanikio hayajifichi. Hivi unafikiri mafanikio ya Diamond yanajificha?
Hapana.
Tayari tunamuona ni mtu ambaye anamiliki gari Rolls Royce. Huwezi kumiliki Rolls Royce kama una uwezo mkubwa wa kiuchumi. Sasa inabidi tufike stage tumuone, okay, Baba Levo anamiliki gari gani?
Yeah.
Okay, Baba Levo anamiliki nyumba gani? Umeelewa?
Yes.
Hiyo ndo sehemu ya mafanikio na ndio mahala ambapo kipimo cha haraka haraka cha mafanikio ya mtu. Nyumba, thamani ya nyumba anayokaa, thamani ya nyumba aliyojenga.
Yes.
Thamani ya gari analotumia.
Ndio, ndio.
Umeelewa?
Yes.
Vitu kama hivyo, thamani ya deals anazozipata. Umeelewa?
Yes.
Siku tukikaa hapa kama hivi tunavyokaa tunasikia Airtel wamemkamata nani Diamond Platnumz.
Baba Levo.
Unajua kabisa hakuna hela ya kitoto kitoto hapa.
Yes.
Kesho ukikaa ukisikia Coca-Cola wamemkamata Baba Levo, hapo tutaanza kusema Baba Levo huyu.
Yeah.
Lakini sasa deals hizi za kamari milioni 2, milioni 1, 800,000.
Sasa Mr. Pimbi unasema hajafanikiwa, lakini yeye mwenyewe kuna siku alishawahi kuzungumza Baba Levo kwamba ameajiliwa pale Wasafi analipwa mshahara milioni 4. Lakini vile vile kuna kampuni nyingine alisaini nayo ambayo ilikuwa ni milioni 100 kwa mwaka, ambapo tulipiga mahesabu karibu milioni 10 zinakwenda pale. Tulikuja kupiga mahesabu kwa hela zote ambazo alikuwa nazo ilikuwa ni kama milioni 15 mpaka 20 ambazo analipwa kwa mwezi, lakini bado alikuwa anatembelea hali ya new model, matako ya nyani yale. Sasa bado anatuambia bado hajafanikiwa, tunaona kama ni vitu vikubwa sana au alikuwa anatupiga kamba tu hapa?
Sometimes kamba, unajua wasanii ni watu ambao tunapenda sana kuongeza namba. Tunaamini sana kwenye kuongeza namba kwamba ndio sehemu ya maisha. Lakini kuongeza namba ni kitu kibaya sana. Kuongeza namba ni kitu ambacho hakitakiwi.
Yes.
Kwa sababu end of the day ndio hawa hawa kesho akiugua figo limegoma, tunaanza kupitishiwa misaada.
Yes.
Sasa wewe unapokea milioni 15 kwa mwezi, unapitishaje misaada figo limegoma? Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo wasimame kwenye reality, wasimame kwenye ukweli. Hakuna faida ya kusema mimi napokea milioni 100. Sasa kama umesaini deal ya milioni 100, unatumiaje hali ya nani tena used
Ya milioni 30 huko.
ya milioni 30? Au umesaini deal ya milioni 100 na hilo ni deal moja tu.
Moja na bado una mishahara mwingine.
Sawa, basi unatumia hali ya hali yenyewe una wasiwasi haipo. Sababu video mara ngapi wewe unamuona watu wanamulika akiwa kwenye bodaboda?
Mara kibao tu.
So mimi nitake tu niwaambie tu wasanii wenzangu, numbers so issue. Tuepuke sana kucheat number. Tuepuke sana kwenye kuongea uongo. Ishi kwenye maisha halisi. Hakuna sehemu yote utakayochubuka. Na ndio itakuwa rahisi sana kwa Watanzania kukusaidia, sababu tayari wanagundua ni msanii ambaye tayari hauko vizuri.
Yes. Yes.
Inakuwa ni rahisi kukusaidia kuliko kudanganya na miliki mamilioni.
Sawa sawa.
Kesho figo inagoma, watu hawakuchangii.
Yeah.
Si una hela, tukuchangie kitu gani?
Yes. Sawa sawa. Sasa hapa hapa katika issue ya uchawa tunamwacha huyo kidogo, tutamrudia. Kuna mwenzie tena anaitwa huyu Mwijaku, naye tunaona kama anajaribu kuingia katika namna fulani ya kuweza kuingia katika uchawa uchawa, japokuwa bado hajapata platform ya kueleweka ya uchawa, lakini mara leo yuko kwa Harmonize, kesho ameruka, mara kamsifia Alikiba, mara kamsifia huyu huyu, hivyo tu. Unaonaje hawa watu, kana kwamba watu wa Kigoma mnapenda sana mambo ya uchawa au ni nini hapo?
So tunapenda sana uchawa. Watu wa Kigoma ni wachache sana wenye kupenda uchawa. Na mtu kama Mwijaku, mimi naweza nikasema yule ni chawa wa uwanja wa fisi. Chawa wa uwanja wa fisi unamjua yule? Ni chawa wa uwanja wa fisi.
Dangulu hapo lakini.
Ndio uwanja wa fisi sasa. Ni chawa wa uwanja wa fisi kwa sababu ni chawa yule ambaye yupo huku kwa Harmonize, yupo mara unamsikia kwa Diamond kala dili la Wasafi Bet, mara unamsikia yupo huku kwa Alikiba, anachawia kwa Alikiba. Ni chawa asiyeeleweka. Chawa wa uwanja wa fisi.
Hebu ngoja kwanza hapo. Kwa mwanamke chawa uwanja wa fisi tunasema ni malaya, kwa mwanaume muhuni. Kwa hiyo Mwijaku ni muhuni.
Ni muhuni, chawa muhuni.
Hapo basi tuendelee.
Chawa anaye dakidanki, no position.
Mara Simba.
Mara Simba, mara upo kwa King Kiba. Ukitoka hapo kidogo mara upo kwa Hamo, we nani?
Lakini ni mwenzenu wa Kigoma yule.
Kwa Kigoma sio tija. Tija sisi tunasimama kwenye ukweli, kwenye fact.
Yes. Sawa.
Simama sehemu moja, kama umeamua kuwa chawa, mpigie kelele mtu mmoja. Inatosha.
Okay, sawa. Na tumemwona mwenzio huyo ni wa Kigoma pia amefanya hivyo, huyo Baba Levo, lakini tumemwona na wengine wengi. Na wewe pia ni wa Kigoma, unaonaje ukifanya hivyo hata ukianza kwa hawa ma superstar wadogo wadogo labda wakina Young Lunya ukawa chawa Young Lunya, unaonaje pale?
Mimi nina ndoto zangu.
Ndio.
Nina ndoto zangu ziko zinatembea kwenye kichwa changu. Nina vision zangu ambazo tayari nimeshazitengeneza kwamba mimi nataka kuwa nani. Siwezi kukubali hata siku moja kuwa chawa wa mtu. Siwezi kukubali. Kwa sababu tayari nitakuwa naua talent yangu.
Ndio, ndio.
Nitaanza kuanza kumpigia kelele talent ya mtu. Yaani mimi nikae hapa nianze kupigia kelele talent ya mtu, Niache kupigia kelele talent yangu, nitakuwa mpuuzi wa kupindukia. Mimi napigia kelele talent yangu ifike, hata ikiwa ni baada ya miaka 30 natembelea mkongojo, bado vision yangu iko pale pale na target yangu iko pale pale, goals yangu iko pale pale.
Talent ifike.
Lengo langu ni kuwa mtu fulani, siwezi kuwa chawa wa mtu.
Sawa. Sawa sawa. Okay, katika hii tasnia ya uchawa ni kusema kwamba Harmonize halipi vizuri machawa wake kwa sababu tunaona wanatangatanga tofauti na machawa wa Diamond Platnumz. Kwa mfano tukimwangalia H Baba ni moja kati ya mtu alijaribu kuonyesha uchawa lakini baadaye akaweza kutoka. Ni kwamba Harmonize anakuwa na mkono wa bilika katika kuwalipa au kuna nini hapo?
Hamu ana mkono wa bilika, yaani mkono wa bilika wa Hamu haujifichi, na ndio maana watu wanamkimbia.
Yes.
Kwa muda mfupi tayari Country Boy kashaondoka, Chibaba ndio hivyo, Mwijaku mwenyewe mguu nje mguu ndani, lakini pia Chili sijui na Kidi na Kili na Kili nao Chidi na Kili nao wako njiani kuondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye inaonekana mkono wake ni mfupi, ana mkono wa bilika, sio mtu wa kutoa hela.
Yes.
Unaona mtu kama Mondi ni mtu ambaye mtu kama Isa Azam anampatia gari lenye thamani milioni 20, 30, 10 na ngapi. Sio jambo dogo. Wewe mtu chawa tu unamzawadia gari la milioni 10 plus. Sasa ni jambo ambalo linamtesa sana Harmonize. Anapaswa kubadilika. Kama umekubali wewe watu wawe machawa wako, basi kubali kutoboka mifuko ili wale watu wakupigie kelele kweli kweli. Ndio maana unaona hata pumzi ya Mwijaku imekata sasa hivi. Alipokuwa akimpigia kelele Harmonize na sasa vitu tofauti. Ni kwa sababu mshiko hautoki vizuri. Sababu mtu anapopiga kelele end of the day basi akirudi nyumbani anakunywa maji, anakunywa soda kidogo, analala, kasukari kako ndani.
Kuhusiana na hii issue ya uchawa unatuambia huyu Baba Levo ni mshikaji wako, mwanao. Ulishawahi kuwasiliana naye hata siku moja kwamba mwana hicho unachokifanya sio poa, design kama rudi katika njia fulani ili tupige mambo mengine sanaa iende mbele?
Mimi siwezi kumshauri kabla yeye hajaleta ushauri wake kwangu bana.
Ndio.
Hivi unaonaje sanaa yangu unaionaje? Hiki kitu unachokifanya unakionaje? Then from there mimi ndo naweza nikaanza kumpa ushauri. Lakini so from nowhere mimi nianze kumwambia unachokifanya sio sawa. Yale ni maisha yake, yeye amechagua kuwa chawa, amechagua maisha yake yawe ya uchawa, kumpigia kelele Diamond Platnumz na WCB ndio maisha aliyoyachagua. Mimi siwezi kumchagulia maisha, kumwambia Baba Levo fanya hivi, hapana. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kufikisha ndoto zangu, sio ndoto za mtu mwingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafasi ya ushauri itapatikana pale yeye atakapoona nafasi yangu mimi nina uwezo wa kumshauri.
Sawa.
Na yeye akihitaji labda ushauri kwangu, kuja kuomba ushauri, from there mimi naweza nikaanza kumshauri. Lakini siwezi kukurupuka kwenda kumshauri mtu.
Okay, sawa. Umezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize kwamba ana mkono wa bilika. Kwa hiyo ni kusema kwamba Harmonize ni bairi au sijui niwekeje tapeli au hivyo yani.
Hapana, tafsiri ni baili.
Bairi.
Yaani sio mtoaji.
Lakini ukiangalia malalamiko mengi ambayo yanaonekana, inaonekana kama ni malalamiko fulani yanayedili katika muktadha wa kitapeli.
Mimi sitaki kusemea sana utapeli.
Ndio.
Lakini nasemea ni mtu ambaye mkono wake haujanyoka.
Yes.
Yaani sio mtu wa kutoa posho sana kwa watu wanaomzunguka.
Yes.
Kwa hiyo tafsiri yake ni mkono wa birika. Mkono wa birika ni ule mtu ambaye sio tapeli ila ni mgumu sana kwenye kutoa hela.
Okay, sawa sawa.
Sasa mtu akuite mangi.
Sawa sawa. Okay, sasa unawashauri nini sasa hawa watu watatu hawa not Harmonize, H Baba, Baba Levo pamoja na Mwijaku katika issue yao ya uchawa? Unawaambia nini sasa ambacho kinaweza kikawasogeza mbele zaidi?
Wao kama wanaona uchawa unawafaidisha, basi waendelee na uchawa wao. Lakini to me uchawa ni kitu ambacho ni mtu ambaye aliyekata tamaa kwenye kipaji chake ama kwenye jambo lake.
Yes. Sawa sawa.
Kakata tamaa na amua kuwa chawa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini?
Sawa sawa.
Unachimbia kaburi kipaji chako, unafukia, alafu unaanza kupambania kipaji cha mtu mwingine na kupigia kelele mafanikio ya mtu mwingine.
Sawa sawa. Sawa.
Kwangu mimi naona sio sawa. Wao wameona ni sahihi, basi waendelee kuwa machawa.
Okay, sawa sawa. Okay. Shukran sana. Basi nikuombe ubonyeze alama nyekundu hapo ili uweze kusubscribe, uweze kupata notification zote kutoka katika channel yako pendwa. Tunaendelea Mr. Pimbi. Sasa hivi.